Naishu fi akhir zaman, wallahi sisi leo twaishi katika zama za mwisho kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika alama za kiyama ni vifo vya wanawavyuoni. Kila ukimwona mwanawachuoni amefariki ujua kiyama kimekaribia. Ibadallah, an Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من صدور العباد. Allah subhanahu wa ta'ala haichukui ilmu kwa kuitoa katika vifua vya watu, walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama, lakini huichukua hii ilmu kwa kuwachukua wanaovyuoni. Hatta idha lam yubqi aliman, itafika wakati Allah hatabakisha mwanawachuoni. Ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, watu watawachukulia viongozi wao mijitu jinga mbumbumbu, haifahamu chochote katika dini. Na wallahi hayo ndiyo tunayaona leo, hasa kwa ahlul bid'ah. La yatawarraun, hawamuogopi Allah subhanahu wa ta'ala katika kutoa fatwa. Mtu atoa fatwa waelekeza watu katika kumshirikisha Allah, wala yubali. Hivi afikia wakati twaishi katika zama watu wafanya advertisement na diaya ya kuulizwa maswali ya fatwa katika dini. Hatari ndugu yangu Muislamu, ukimwona mtu alingania watu na kusema uliza ujibiwe, wallahi sisi twafahamu ni uliza ujue, si uliza ujibiwe. Ukimwona anayekwambia uliza ujibiwe, jua huyo kila swali lina jawabu lake. Utakwenda kujipanga mbele, ndugu yangu Muislamu, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila swali unaloliuliza lina jawabu. Ruusan juhala, mijitu mijinga kweli kweli katika ahlul bid'ah. Kilemba anachokivaa kikubwa kimefanana na ujinga aliokuwa nao. Na hivi ndivyo alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ittakhadha an-nasu ru'usan juhala. Hakuna tafsiri nyingine ya juhal isipokuwa ni mjinga. Sababu wako baadhi ya watu watasema angalia twatukanwa. La, haya maneno ameyazungumza Rasulullah, ittakhadha an-nasu ru'usan juhala fasuilu, wataulizwa maswali hawa, faaftau bighairi ilmin, watatoa fatwa bila ilmu, fadhallu wa adallu, wao wenyewe watapotea na kuwapoteza wengine. Ibadallah, fasubhanallah, maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndivyo yalivyo leo. Kila anapokufa mwanawachuoni, ibadallah, husimama ruusan juhala, wakayafanya haya aliyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa Allah Allah, ibadallah, watu wajibidiishe katika kuhudhuria vikao vya ilmu. Tumeshughulishwa wengi wetu sana na dunia. Wallahi, wako baadhi ya ndugu zetu wiki nzima yaweza kupita hata jisali moja hawezi kulitoa kwa ajili ya kusoma ilmu ya dini yake. Na lau kama angelikuwa ataka kufungua biashara, angeweka wakati wote wake kwa ajili ya kuisoma ile biashara aifahamu. Hivi imekuwa dini yetu ni jambo rahisi kabisa kuliko vitunguu na tomato. Fattaqullaha ibadallah, hii ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huwezi kumwabudu Allah bila ilmu.